Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi lolote unalolifanya lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, utakaa hapo na utakaa ujibiwe. Utaishia kumlaumu tu Mungu kwamba ana upendeleo, kama yeye ana tatizo, kumbe tatizo ni letu. Tatizo sio la Mungu, tatizo sio la Mungu. Mshike mkono jirani yako mwambie Mungu hana tatizo wala upendeleo. Matatizo yako kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ikiwa kwa mfano ni watumishi wa Mungu, tutaombeana kwa kazi ya Mungu istawi kila mahali. Hatuwezi kuomba kwamba kazi ya Mungu mahali fulani ife ili istawi kwako. Hayo ni maombi tu ya mtu ambaye hamjui Mungu na anajikosesha baraka yeye mwenyewe. Yaani sasa ina maana wewe ulikuwa umeokoka hapa, ina maana huko ndio kuna nini? Yaani ndio kuna Mungu zaidi. Ugomvi huo wa nini? Kwa nini? Kwa sababu ikiwa watu wako hapa, wako pale, wako pale, na ikiwa wanaenda mbinguni kuna hasara gani? Kuna njia hizi tu duniani, hizi njia ngapi? Mbili tu. Njia inayoenda upotevuni na njia inayoenda uzimani. Njia ya shetani na njia ya Yesu. Mbili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sharti mtu mmoja anayetembea hapa duniani, aidha anatembea katika njia ya upotevu au anatembea katika njia ya uzima ule wa milele. Sasa ikiwa mnatembea wote kwenye njia ya uzima wa milele, lakini tofauti tu yake kwamba hao wametangulia na wako nyuma, na hao wako nyuma zaidi, na hao wanafuata, lakini mko kwenye njia hiyo hiyo, tatizo liko wapi? Hamna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa kimwili namna anashindana kwa namna ya kimwili, anamkosea Mungu, anamkosea Mungu, anashangaa maombi yake atajibiwa, anashangaa badala ya kuongezeka ndio anazidi kuisha, na yule anayemlani ndio anazidi kuongezeka. Badilisha maombi hayo, usiombe tena maombi ya kuwalani watu. Haleluya! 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 Mkiomba sawasawa na mapenzi yangu. Huo ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, yeye atusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema naweka hili moyoni. Sema naweka hili moyoni. Naweka hili moyoni. Huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikie. Kwa hiyo wakati wote unapofanya maombi, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiomba tu sawasawa na mapenzi yako utashangaa, mpaka utachukia. Mungu atakumaliza, majibu hakuna,